Hivi wewe ulisoma kwa darasa ngapi?
Ah, mimi nimesha form 4 mjomba.
Form 4.
Eh.
Sasa English kwa English kule tulisoma nanili yani nani O level tulisoma English, afu huku shule ya msingi ndo English kwa Kiswahili ni Kiswahili.
Ni Kiswahili.
Sielewa.
Ndio.
Chemistry kwa Kiswahili?
Chemistry kwa Kiswahili changamoto kidogo.
Kwa nini wakati ulishia form 4? Unatumia simu kubwa?
Eh, natumia simu kubwa mjomba.
Password kwa Kiswahili nini?
Nywila.
Nywila. Nywila kwa Kiingereza au sio?
Password. Naam.
Umetisha mwanangu. Sasa nataka tufanye kitu kimoja. Tufanye kitu kimoja. I hope wewe una marafiki zako ambao waga ukikaa nao unapiga nao story kadhaa na nini.
Sawa. Naam.
Nataka uniambie katika ile list ya marafiki zako wanne, ni rafiki gani ambaye waga upo comfortable sana kumwambia mambo yako?
Ndio.
Yaani ukishakuwa una rafiki yule ambaye kabisa ni kama mna share damu, yani ni rafiki lakini ni ndugu yako, au yule rafiki ambaye labda mmekutana tu mtaani, alafu kuna kitu nitakuuliza.
Naam. Kuna rafiki pia unakuwa ni rafiki wa karibu ambaye unaweza ukashare naye mambo mawili matatu ambaye kwamba unajua kabisa huyu ukimfikishia jambo huwezi ukalikuta sehemu nyingine.
Au sio?
Ndio.
Sasa ndo natafuta rafiki wa aina gani utamwambia mambo kama hayo, labda kwamba labda mimi nina ukimwi hivi, naelewa? Yaani hiyo situation utaenda kumwambia rafiki wa aina gani? Yule rafiki yako ambaye labda waga mnashare kila kitu, au yule rafiki yako ambaye ni ndugu yako kabisa, labda blaza yako lakini ni mwanao sana, lakini pia kuna yule rafiki ambaye mmekutana naye mtaani labda mitikasi,
Ah, kwa hilo jambo unaweza ukamfikishia ni mtu ambaye ni wa karibu sana ambaye ni ndugu.
au sio?
Eh,
Sasa ikitokea labda umesikia ndugu yako ametembea na mke wako, utachukua reaction gani?
ametembea na mke wangu.
Yeah.
Ah, kidogo inakuwa changamoto sababu hapo lazima kutakuwa na mawili matatu. Unaweza mkapigana mkaumizana, ama pia unaweza ukamchukulia fair kama ndugu yako, pia mkaangalia upande wa pili mnasaidiana vipi. Lakini japokuwa inauma sana, hakuna kitu kibaya kama kinachouma kama kushare mapenzi.
Au sio? Ah,
Watu wanashare magari, pikipiki, yaani kitu chochote mtu anaweza akashare hata nguo. Anaweza akakupa hata gari la milioni 400 ukatumia kama usafiri ukaenda kwa sehemu moja ama nyingine, lakini sio mkeo ukaenee nusu saa, jambo gumu sana.
au sio?
Mm.
Sasa ndo kama hivyo, labda rafiki yako wa mtaani, hebu naelewa, afu yule kuna rafiki yako wa mtaani na ndugu yako wa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Rafiki yako wa mtaani bana anakuja anakuwa, "Oh mwanangu, nimesikia kaka yako anafanyaje? Ana hook up na mke wako." Utakurupuka kwenda kuanza kumvamia blaza yako au utachukua uchunguzi kidogo kidogo?
Hapana, lazima ufanye uchunguzi kwanza. Eh, yaani uchunguzi ni jambo la msingi kwa sababu unaweza ukakurupuka ukaonekana labda kumbe ilikuwa ni sio, ni watu ambao walikuwa na ukaribu kama marafiki, kama shemeji yake. Eh. Kwa hiyo lazima huwezi ukakurupuka sababu kuna ukaribu ule watu wamezoeana sana. Unaweza kukuta mtu akamwao, akamkisi, lakini ni watu ambao sio wapenzi.
Lakini sasa kakwambia bana, huko mambo yameivana na mke wako na blaza yako.
Lazima ufanye uchunguzi. Yaani uchunguzi ukishagundua hapo lazima uangalie ni njia gani ambayo sahihi ambazo unaweza ukaifanya isikuzuru wewe wala isimzuru ndugu yako.
Ukishagundua? Mara mwisho kutumia kondomu ilikuwa lini?
Mara mwisho ni muda kidogo.
Kwa nini?
Hmm? Huwa sipendi kutumia.
Yaani kwamba upendi kwamba mtu ambaye uko naye ni unamwamini sana au vipi?
Asimwamini, yaani mimi ni mpenzi wa mafuta sana. Mpenzi wa mafuta sana. Huwa natumia sana mafuta.
Kwa nini mafuta?
Mafuta mimi naamini kwamba ni kilainishi kimoja kizuri sana.
Mafuta aina gani waga unatumia?
Hii nani Ngoma Aslay size inayotamba.